Ziara za kamati za bunge katika sekta mbalimbali nchini ikiwa ni kujiridhisha na kutoa maelekezo katika yale wanayoyasimamia. Kamati ya kudumu ya miundombinu hii leo imetembelea baadhi ya taasisi zilizo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ikiwemo TCRA na TSN jijini Dar es Salaam. Katika mazungumzo ya kamati na viongozi wanaohusika na taasisi hizo, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu Selemani Kakoso akaeleza wizara hiyo kuhakikisha taasisi za kiserikali zinazodaiwa kulipa madeni kwa wakati.
Kwenye eneo la shirika hilo hilo la TTCL, Mheshimiwa Waziri, tunaomba serikali muhakikishe madeni ya kwao ambayo ni mengi na makubwa mnayasimamia kuhakikisha mnafikia mwafaka ili shirika hili liweze kusimama. Kwenye eneo jingine ni swala la madeni. Mheshimiwa Waziri, taasisi zako TTCL, Posta bado wana madeni na ni mashirika ambayo hayawezi kukopesheka. Kayasimamieni ili kuondoa mazingira ambayo yale madeni ambayo mnaweza mkayabeba kama serikali myabebe, yale ambayo yanahitaji kwenda kwenye taratibu za kifedha myasimamie ili yaweze kuisha, haya mashirika yaweze kupata nafasi ya kukopesheka. Posta saizi wana jitihada ambazo wamezifanya kuhakikisha wanaanza kuingia kwenye mifumo ya kukopesheka na jumuiya za kimataifa, lakini mizania yao ni bado hairidhishi, ambayo haiwezi kuwapa nafasi ya kupata mikopo.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye akaeleza dhamira ya wizara yake ya kuziwezesha taasisi zilizo chini ya wizara hiyo kujiendesha kibiashara.
Mawasiliano kama redio, televisheni, hata simu zenyewe ni uwekezaji, uwekezaji ambao unahitaji fedha. Tulichofanya kama wizara ni kuna baadhi ya maeneo ambayo baadhi ya watoa huduma, kwa mfano makampuni ya simu, yameweka miundombinu yake. Hatuoni haja ya taasisi kama TBC kwenda nayo kuweka mnara kwenye eneo ambalo uko mnara wa TTCL. Ndio maana hapo wakati natoa taarifa hamkuwepo, nilieleza kwamba TTCL na TBC tumewaagiza wafanye kazi pamoja. Palipo na mnara wa TTCL na unajitosheleza, hakuna sababu ya kuweka mnara wa TBC. Badala yake TBC waende wakaweke vifaa vyao pale, halafu washirikiane kufanya kazi na TTCL katika kutoa huduma. Hii itaongeza kasi ya kutoa huduma kwenye hiyo mipaka.
Mara baada ya mazungumzo hayo, kamati hii ikafanya ziara katika kampuni ya magazeti ya serikali TSN.
Na maana hii inakuwa na spidi kubwa sana ukilinganisha na sheet fed.
Baada ya kutembelewa na kampuni hiyo, mkurugenzi mtendaji wa magazeti ya serikali Tuma Abdalla akapata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu ziara hiyo.
Leo tuko na kamati ya bunge ya miundombinu ambao wamekuja kututembelea kwa lengo la kuja kukagua utekelezaji wa mradi wa uchapaji kibiashara tunaotekeleza sisi kampuni yetu ya magazeti ya serikali. Na tuko hapa wamekuja kuangalia mitambo ambayo tayari imeshafika ya mradi huo. Kwa tumepokea awamu ya kwanza ya mashine ambazo waheshimiwa wamekuja kuziangalia, lakini pia tunategemea kwamba awamu nyingine za mashine zitafika hivi karibuni ili tuweze kuanza sasa usimikaji na uzinduzi wa kiwanda hicho. Tunatarajia kwamba kama kila kitu kitaenda sawa, basi kwenye mwezi wa 7 kila kitu kitakuwa tayari kwa ajili ya uzinduzi. Hizi mashine ni mashine za uchapaji kibiashara, kwa zitachapa magazeti lakini pia zitachapa machapisho mengine. Kwa upande wa magazeti, hii mashine ina uwezo wa kuchapisha nakala 50,000 kwa saa moja za magazeti. Kwa ni mashine yenye uwezo mkubwa sana wa kuchapa na ni mtambo wa kisasa ambao umetengenezwa kulingana na mahitaji yetu.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram.
Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Samwel Swai, mimi ni Zaituni Mkwama.